Upendo wako wa kwanza. Kichwa cha somo, upendo wako wa kwanza, si ndio? Tunaweza tukajiuliza upendo wako wa kwanza namna gani au kivipi? Wakati unaokoka ulikuwa una bidii, ulikuwa unajitoa, lakini ikafika mahali vita ikawa kubwa, badala ya kusonga mbele ukaanza tena kurudi moja moja, unaanza kurudi kinyume nyume, sasa kimasomaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika mahali sasa unaanza kubeba kila kitu, mtu hapa, ukiuza kidogo ni hapa, ukitaka kitu moja ni hapa, wokovu unakuwa kwako una thamani tena. Inafika mahali ili ujue adui anakupiga, anakutoa kwenye neema, anakutupa kwa wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ndo kuna mbwa wakali, kule ndo kuna masimba, kule ndo kuna machui. Ukienda tu wanakufunika, hutoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wengi wametupwa nje ya kanisa kwa sababu ya yule adui, kwa sababu wokovu wako ukutaka usonge, ulikosa watu wa kushika mikono kuambia nenda mbele. Unajua kukosa mtu wokovu wako unaweza usipone, si ndio? Maana sio kila mtu ana bidii ya kusimamia jaribu lake. Sio kila mtu anaweza kuwa Ayubu, sio kila mtu anaweza kuwa Abigaili, sio kila mtu anaweza kuwa Musa, sio kila mtu anaweza kuwa Ana, sio kila mtu anaweza kuwa Debora, sio kila mtu anaweza kuwa Eliya, sio kila mtu anaweza kuwa Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio Esther mnamjua nyinyi huku unaweza kusema ni kule huku.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie vitabu, si ndio?
Amina.
Tasoma kitabu cha kwanza ni Ufunuo 2 sura ya 3, no, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inasema hivi: maana sikuona, inasema hivi, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Narudia tena. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa Yohana anatusisitizia basi tukumbuke jinsi tulivyopokea. Wakati tulivyokuwa wachanga tulikuwa tuna bidii ya kujifunza, si ndio? Na kusikia na kuyatendea kazi. Lakini wakaja wanyang'anyi wanakuambia pale ni kwa Freemason, wanasema oi, kweli eti ile miujiza inayofanyikaga pale yule kaka ni wakuzimu eti. Sasa kama ni wakuzimu, mbona wao wakuzimu wasifanye? Wao wanashindwa nini kuiga? Waige, wapesti basi, kama maana kuiga si ni kupesti. Wapesti na wao waseme tunaonaga mshasema pokea kwa jina la Yesu vinaharibika. Waambie na wao wajaribu waone. Wakamuuliza yule mchawi alikuwa anaitwa Simeoni, kwenye Matendo ya Mitume unamkuta. Au wakamuulize Bari Yesu alivyokuwa akishindana na Mungu ilikuwaje? Acha Mungu aitwe Mungu.
Amina.
Adui yule au yule mchawi alikuwa anamzuia yule mtu mwenye neema. Alikuwa ni liwali mcha Mungu na ni tajiri. Akawa anapenda sana mahubiri. Akatuma watu wamfuate Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama niitieni Paulo aje ajihubirie, maana ninafurahia kusikia neno la uzima. Lakini yule Bari Yesu Anaambia wewe funguka, hakuna Mungu. Mungu yuko wapi? Ushamuona wewe? Lakini yule baba hakurudi nyuma. Japokuwa alikuwa na urafiki na Bar-Yesu mchawi, lakini Bar-Yesu hakusikilizwa na yule baba. Maana shauku ya moyo wake ni kupokea chakula cha uzima.
Amina.
Ili upone, lazima mzibe yule adui wako. Adui kazi yake ni kukunyima wewe kufanikiwa. Watakwambia mashine ya kusaga ni frimasu kwa sababu wenzako wanateseka usiku hawalali. Nikisema viharibike, vinaharibika mpaka usiku wanalala hawana nguo.
Amina.
Wanasema huyu ili tupone wasiwepo washiki. Sasa kwa taarifa wao wanaenda kuongezeka.
Amina.
Hata wale waliopotea wanarudi kwa jina la Yesu Kristo. Wao wanafikiri wakijibloku kwa nyuma ndo na mbele. Hapana, wabloku nyuma, si tunasonga mbele.
Amina.
Wakibloku upande wa kushoto na kulia, Yesu anatutokea kwa mbele kwa mbele.
Amen.
Wao wanabaki tu, usiende pale, pale yule baba ni mchawi, vitu amefanya. Watabaki wakiongea bla bla nyingi, lakini wana wa Mungu tunasonga mbele. Biblia yenyewe inatuambia waziwazi, angalia basi, kumbuka yale uliyoyasikia, si ndio eh? Na yale uliyoyapokea yafanyie kazi, acha kurudishwa nyuma. Kumbuka ule upendo wa kwanza uliopokelewa, kumbuka hilo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua wokovu sasa na ndoa. Usipoweza kuilinda ndoa yako, hata wokovu ukaulinda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati anamelemeta, yaani unafurahia vile watu wamekuja pale nyumbani, wamekuja kwenye sherehe yako, unasema kweli nimepata baba. Baada ya muda unasema oi, narudi nyuma. Unarudi nyuma wapi? Mzigo wako huo mama, huo na mguu mmoja, huo na miguu miwili, wewe hauna mguu, ni wa kwako. Na wokovu ndio hivyo hivyo, lazima vichungu viwepo, usitake vitamu tu.
Amina.
Wokovu ili ukue, lazima upitishwe kwenye changamoto, ili kesho yako iwe imekaa sawa.
Amina. Amen.
Mungu anakujua toka tuko tumboni kwa wazazi wetu, lakini alisema naruhusu majaribu ili wakomae.
Amina. Amen.
Hakusema ataruhusu majaribu yatuue, si ndio eh? Kwa vimeruhusiwa ili tukomae.
Amina.
Wacha hao na kusema sema, kuna siku atanyamazishwa pap.
Amen.
Hao hao wanaotusema ndio hao hao watasema pale kunaye Mungu,
Amen.
na wakati wao ndio huu sasa.
Amina.
Wataona ukuu wa Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaendelea. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Umeona? Tunakumbushwa ule upendo wa kwanza. Yaani usipokuwa makini, Yesu atakuja kwako kama mwizi, hutajua. Unasema Yesu alisema anakuja. Kama vile Martha alivyomsubiri, kweli Yesu alifika, lakini alichokitarajia hakikuwa. Maana Martha alimwona Yesu anaweza kuwa mpenzi. Sawa, ni mpenzi wa kiroho, lakini sio mpenzi wa mahusiano fulani. Kwa alifeli, lakini dada yake alijua huyu ndio mkombozi wa ulimwengu. Alivyomuona alishuka chini akalegea hapa, akasema baba, hapa sibanduki chini ya miguu yako. Nimejua kuna siri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mahali kuna kitu unachokipokea, nyenyekea, ndo kuna siri ya mafanikio yako.
Amen.
Usiangalie jirani yako anasema nini, usiangalie rafiki yako anasema nini, wewe angalia unapokea nini kwa Yesu.
Amen. Amen.
Lakini ukawa unamsubiria mtu eti hey, kule KKT kuna barua zimetumwa, kule RC kuna barua zimetumwa, sasa mume wangu amekuwa fogo, sasa mume wangu amekuwa unachelewa. Uokovu ni wewe.
Amina.
Mbingu, hata kama unampenda mke wako au mume wako namna gani, sasa sisi tunashikana hivi, hana mele Bwana we, kule unaingia mwenyewe, kule unaingia mwenyewe.
Amina.
Hapa dunia utajifariji, baba twende tukaoge wote, hana me haya sawa, lakini mbinguni unaingia kwenye bafu lako mwenyewe,
Amina.
si ndio eh? Maana umepimwa kwa unastahili. Mzee amepimwa kaonekana, sasa wewe Kula chekundu na shetani wako yule kule. Mungu hana mchezo. Usione watu wanabariki mamisiba ukafikiri ndio hivyo ilivyo. Sio hivyo ndio ilivyo. Sawa eh? Mtu anakufaga mwili, roho haifi. Huu mwili hata ukiuchoma huna thamani, ni udongo tu na ni mbolea tu. Lakini roho ni mali nyingine hiyo. Yaani roho ni mali nyingine hiyo. Mawasiliano yako wewe na Mungu ni roho. Kwa sababu Mungu ni roho na wewe ni roho.
Amen.
Si ndio eh? Tofauti ya Mungu na wewe, wewe ulipewa mwili ili ukaongezea ukoo na familia, ili nchi itawale wanyama na binadamu na vyakula. Lakini wanasema sisi hatustahili kuzaa, tutazaa kiroho, sio kimwili. Na ndio maana alitupa na muda wa kuishi, hatutaki tuishi milele, maana kule mbinguni anaenda kukaa. Si ndio eh? Ikapimwa miaka ikaonekana 120 na tutosha. Lakini leo nakufa na miaka 70, nimefikisha miaka ya agano. Miaka gani ya agano? Agano Mungu aliweka miaka 120, 70 bado ni kijana mbichi, hata ng'ombe pao na waswaga wanalima shamba. Bado na nguvu. Miaka 70 sasa na miaka 35 unaigawanya mara mbili, bado una nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama Ibrahimu alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 100, hebu niambie, Sara na miaka 90, sio kibibi huyo. Ilikuwaje akabeba ujauzito kwa njia gani? Na akajifungua salama, si amefanywa operation? Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo usio na muda wa kusikiliza wanasema nini. Wewe msikize Yesu wako ndani yako anasema nini.
Amina.
Maana usipokaa sawa, Yesu atakuja kwako na utajua. Maana wewe unasumbukia maneno ya watu. Yule mtumishi ni mchawi. Oh, yule mtumishi mpiga hela. Yule mtumishi anaweka watu mapepo. Yule mtumishi, yule mtumishi, yule mtu. Itabaki ni story. Wewe si ulikuja ukathibitisha. Kuna mtu ambaye chukua udongo katandikie pale nyumbani kwako. Nilikwambia chukua kitambaa kamwekee ng'ombe. Nilichukua elize nikamwambia chukua kamwekee mume wako ili akija usiku anakupiga mluke. Sasa wachawi na vitu wanavyofanya, wanaga nguo, mailizi ni ya kwao, maudongo ni ya kwao, mashanga ni ya kwao. Vyote hivyo uvikosi. Bado vimkia vile vya ng'ombe vile. Yaani havikosekani huko. Chungu paka na stuli ziko zile za kwao, viti maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeshajikuta navyo?
Hapana.
Ukitaka kuishi kiroho usiokote okote kule. Hutakuwa. Yesu atakuja utabaki tu, mimi adui yangu ni yule mtumishi kweli. Uwe, nimeenda pale ameniombea, nimepona, lakini Freemason. Sasa Freemason anaweza kukuponya wewe? Kwa nini usiende kwa ma Freemason wanaoponya basi tuone? Utatoa paka na ng'ombe zako za dakika ya mwisho. Utatoa na utapona. Maana kazi ya mchawi sio kufanikisha, ni kukufilisi. Sawa eh? Waulize walioenda bwana, watakueleza. Sawa? Nimeshakaa na waganga na waelewa. Na nimeshaenda zile chemba nazielewa. Kabla sijaokoka nilikuwa najua hivyo vitu, kumbe ni vibaya. Maana mtu kabla hajaokoka anatumikishwaga na mila.
Kabisa.
Kuna kipindi nilikuwa na umwaumwa sijielewelewi, kumbe ni agano la mila linajidai. Tumbo hizi hapa. Ushaona mwanaume amebaga mimba wewe?
Hapana.
Mimi nishabebeshaga mimba sasa. Taarifa yako nakwambia leo. Tumbo hizi hapa. Uani uendi kama unavyotakiwa uende. Si mnajuaga mkifaga ile miezi yenu. Silali tumbo. Ni hapa tu. Usiku nageuka tena ni huku tu. Nimeteseka. Nikaenda kwa mganga naambia vipi kuna issue, ananiambia hamna shida. Napewa dawa ndo matatizo, meno yanaanguka yenyewe. Wewe unafikiri dawa inakusaidia unaepuka matatizo, unashangaa jino hilo, lingine hilo. Nikasema sasa hii ni dawa gani? Mbona ndo anajimaliza meno? Kijana mdogo ikifika miaka 40 inakuaje? Sinakuwa kibogoyo. He? Nikashtuka. Nikasema hapa sio salama hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati nafikiria hayo, akapita mcha Mungu mmoja bwana. Akasema, kijana mdogo unasumbukia nini? Nikaambia kwani na shida gani? Mimi niko salama bwana. Tena salimini. Akaambia ndugu yangu unajidanganya. Unapita mahali sio pazuri. Akaambia alo kudanganya nani?
Kama unamsikiliza mke wangu, endelea kumsikiliza. Unajua mtu akiwa amekamatwa huwa ana tabia kujitetea. Mimi mzee mzima nimekamatwa na yale mavitu. Kwa hiyo kazi ninayofanya ni kujitetea, sitaki kupona, maana ananidanganya. Lakini yule mtu amekuja simfahamu, na kama namfahamu sio kwa undani, na kama namfahamu kwa undani sikujua kama ni mtu wa Mungu. Akaniambia, ndugu yangu, ninakupenda, njoo kwa Yesu utapona.
Amen.
Nikajiuliza nipone nini, kwani na shida gani leo mwambia, lakini nateseka kitumbo hichi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeteseka kwa maombi tu ndo mzee mzima nilitolewa.
Amen.
Kama na mimi ningesema hawa walokole ni wale mapigo mafrimaso, ningesinge kuwepo leo. Nishaondokaga siku nyingi. Tena baada ya kuombewa nikafunguliwa, nilikosokoswa na ajali za kufa hizi. Wewe ushaona mtu anagongwa na baskeli kwa nyuma, anarushwa hivi, gari inatangulia juu, alafu mimi nashuka chini. Cruiser alikuja akajipiga na baskeli kwa nyuma, hii ndio baskeli. Cruiser imekuja ikapiga baskeli ikarushwa juu. Nikaachilia baskeli ikiwa hewani. Baskeli ikapitishwa ikashuka chini, gari ikakanyaga ile baskeli ikajichora namba 8, tairi ya mbele, tairi ya nyuma. Kidume nimeshuka, ile suruali nilikuwa nimevaa imekuwa sketi. Na kwa ni sketi kichanika huku na huku. Kama nilikuwa sina bukta leo ilikuwa ni aibu. Imekuwa ni gauni, sijui ni sketi. Hey. Naamka nimeshapata wenge, njia nyumbani sielewi tena. Badala ya kwenda Karangai, nazana nazidi kwenda kule Mbuguni. Nasema huku ndo nyumbani. Huku ndo nyumbani. Huku ndo nyumbani. Nimekuja kupata ufahamu. Ishakula karibia lisali moja naifuata hiyo gari ilipoelekea. Ufahamu ulivyojiujia nikajiuliza, he, mbona hii nguo imekuwa gauni tena? Kimetokea nini? Nikarudi mpaka nilipopata tukio kwamba kuna mahali niliacha kitu fulani. Nikarudi pale nikaangalia basikeli nikauliza kimetokea nini? Akaambia ulirushwa huko juu, tunashangaa hata ulivyopona pona hatujui umepitia upande gani. Unajua Mungu akukusudia umtumikie, hata shetani aje namna gani haufi.
Amina.
Watakutesa tu, lakini lazima ngoma ikubalike tu.
Amen.
Na lazima uwe vile Mungu alivyokuandalia tu.
Amina.
Watakucheleweshea, lakini nakwambia lazima utafanikiwa tu.
Amen.
Kama mimi walishindwa, hata nao hatakuweza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepalangana, wamefanya madua yao, lakini kidume nimetoboa.
Amina.
Na watateseka mpaka dakika ya mwisho. Watakosa paka na hela za kunywa maji kwa jina la Yesu Kristo. Wataomba paka na chumvi. Si wanataka laana, tunawalaani kidogo kidogo, hivyo ndo zinaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa na Mungu vizuri, hata adui akija namna gani hakuwezi.
Amen. Amina.
Unajua adui anaangalia neno, angalii maneno. Maneno haya yalikuwepogo tu. Juzi niliwasumulia nilihubiri kitu gani Alhamisi? Nadhiri. Nikamwambia adui anaangalia ndani ya moyo wako kama kuna neno ili akujaribu. Akiona lile neno anataka kujaribu nalo liko vizuri, akujaribu tena. Anasema huyu jamaa ni moto. Alafu tukafanya maombi ya nini? Ya kufufua vitu. Usiku akanitokezea majamaa. Wanajaribu kujitandika, nikaambia ndio umekuja. Nilikuwa nimevaa nguo za kwenda kufanya mazoezi ya kukimbia. Nilivyopunguza nguo moja kuweka pembeni, wale jamaa kuniona, waliayuka wakasema, "He, kumbe ndio wewe." Wakapotea.
Amina.
Wakapotea wenyewe.
Enyewe.
Wakasema mtu astahili, akasema huyu, huyu hapana, huyu haingilikagi. Wakayayuka.
Amina.
Nikamwambia Yesu tukufu ni wako.
Amina.
Wakajaribu kuingia kwa njia ya neno, nikawakamata.
Amina.
Wakasema huyu jamaa kumbe ajaribiwe, kumbe kitu anachofundisha kinakuwaga kiko ndani yake kabisa, sio nje. Yaani anachokihubiri na uhubiri kwa sababu Yesu amenipa nikihubiri.
Amina.
Sio napanga, nimepewa na Bwana nikihubiri.
Amina.
Kwa hata adui akija akijijaribu anakutana ule moto bado unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa unatakiwa uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Hizi nyakati ni nyakati ngumu, ni nyakati zako za kutengeneza na kuangalia wapi ulipokosea utengeneze.
Amina.
Si ndio eh? Heri kumcha Bwana kunayo neema.
Amen.
Yaani ukitaka kufanikiwa, ukishaingia kwenye neema ya Yesu Kristo usirudi nyuma. Songa mbele. Usiangalie dunia leo inataka nini. Usiangalie mimi anataka nini. Mwambie Yesu, nimekubeba wewe na nataka kuona wewe na nitakutafuta wewe siku zote za maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naendelea mstari wa 4. Lakini unayo jina, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Namba 5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Narudia hapo mstari 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu. Umeona? Kuna vitu unajitahidi kuvinini? Kuvificha ili usionekane, si ndio? Unajua dhambi inapokuja ukaikataa, umeshinda. Una sifa la majina machache kwamba naye ni mtakatifu, lakini usikubali kabisa utoke kwenye ile neema, iendelezee ili na hao wanaokuja nyuma waseme Mama Gilo yule abadiliki, Mama Gift yule abadiliki, Mama Neli yule abadiliki, Mama Tumaini yule abadiliki, mashine ya kusaga yule abadiliki, Pendo yule pale abadiliki, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lakini vikija vipicha picha unaanza hivi umesikia eti pale kanisani nasikia eti wamezika mbuzi. Huyo mbuzi tumemzika ili weje? Sherehe ya nani? Kama ni za kichawi azifanyikanagi mapema peupe, kila mtu anaona. Usiku kwa usiku anapiga sebena. Kama una macho ya rohoni utawaona hao. Ukitaka pokea hiyo neema waone na wewe.
Amen.
Hawafanyagi mahali peupe kama hivi tulivyokaa. Usiku mmelala, usiku mnene, ndio wanaanza hey. Unashangaa kwa kikipita kimbunga huko kwako, sasa bwana unawashwashwa. Ujue jamaa wako huko juu huko. Wanakutafuta taratibu. Bwana nasikia kama kuna ngoma ngoma vitu vinalelea huko baba. Baba huko juu bati kuna nini? Hebu kachungulie. Ujue jamaa wanapita pita huko. Wanasema lakini bwana, lakini mtoto ameshinda kusaga makubwa. Ah, hapana, yule baba atatumaliza. Tutoe vya kwetu bwana. Hapa vistahimili.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakijaribu kuanga watafanikiwa. Watakamatwa uchana na usiku wakiwa peupe pe.
Amen. Amina.
Mstari wa 5 na huo wa 4. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili, si ndio? Ukiweza kushinda jaribu au uchafu, utavikwa mavazi meupe unayostahili. Haya si haya ya kidunia, ya kiroho ni heshima. Yaani kuna mahali unapita watu wanasema kama kuna mtu ameokokaga ni Mama Gift. Kama kuna mtu ameokokaga ni Mama Gilo. Kama kuna mtu ameokokaga ni Mama Neli. Kama kuna mtu ameokokaga ni Mama Tumaini. Kama kuna mtu ameokokaga ni Mashina Kusaga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ile neema yako inawaka, taa zako za rohoni zinawaka. Mtu mbaya akikuona sasa, yule hapana, kwa sababu tayari Yesu amekufunika.
Amina.
Lakini kama hajafunika utapitishwa mpaka useme mimi sijamuonaga Yesu kweli na akili, kwa sababu wokovu wako hujauchukulia thamani yake. Umechukulia kama vazi, umechukulia tu kama jina, umechukulia tu kama sifa, lakini hujamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie kitabu kingine, tuangalie Waibrania 10:32.
Nimesoma Waebrania 10:32. Nasema hivi: lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Lakini Waebrania 10:32. Lakini zikumbukeni zile siku za kwanza ambazo mlikwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile siku za kwanza mlipotolewa kwenye giza mkaingizwa kwenye nuru, mliweza kustahimili mashindano ya maumivu. Lakini kinachokurudisha nyuma ni nini? Kumbuka zile siku za kwanza unasema, yani hapa mi sirudi nyuma. Kinachokufanya nyuma ni nini? Eh? Siku za mwanzoni, mimi hapa, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Bwana. Ndio maana
Ndio maana tunawaambia
iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachokufanya you turn back again ni nini? Ukishamwona Yesu anaweza yote, hata kama ni machungu, mwambie Yesu, najua anayapitia, kesho yangu itakuwa nzuri.
Amina.
Najua kuna machungu, lakini kesho yake itakuwa ni tamu.
Amina.
Najua leo nadharauliwa, lakini kesho yake nitapata heshima.
Amen.
Najua leo natukanwa, lakini kesho watanisifia.
Amina.
Lakini wewe ukitukana kidogo, wewe na mashine yako ya kusaga hamna akili. Sentele kanisa jamani, tunatukana namna hii. Sasa wewe ni nini hicho? Kuwa kiroho.
Amen.
Usiwe mtoto bwana. Hata mashine wa jina yako ukisikia atakushangaa. Bwana asifiwe sana. He, sasa mashine analia na wewe unapotukanwa ndo unapongezewa hatua.
Amen.
Hivi kobe unajua anavyotembeaga hivi kama kibibi kizee au kibabu kizee. Hivi unapompiga namna inakuwaje? Au chura unapompiga hivi unamfanyaje? Sasa mtu anaokutukana na kuongezea hatua akurudishi pale.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kitu kana anashangilia tu, haleluya. Leo nimetukanwa, Yesu wangu ni mkubwa.
Amina.
Yesu wangu anaweza.
Amen.
Sio naweka tu huku. Kila kitu we mama Ngilo, mashina kusaga. He, wewe unakata nyama, unasaga nyama au unafanya nini? Mwisho wa siku utajikuta unatembea namna hii kwa sababu umewabeba watu. Unaona kuna vibi vinatembeaga namna hii. Utafikiri vimekunywa dadi dadi kwa sababu wamebeba watu mpaka moyo unakuwa mzito. Akitembea namna hii tu ni hivi tu bega moja. Sasa lakini itafika tu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wapi? Yesu hakutuita tuwe na magonjwa. Yesu alituita tuwe wazima, na akasema magonjwa hayatakuwa juu yetu, bali yatakuwa juu ya wale wanaotuchukia.
Amen. Amen.
Kila ugonjwa unaojua ukatae sio wa kwako. Kuna mwenye nao anaostahili. Wala wanaokuchukia wanasema kama ni kama mafua cha kwako, kama ni kufa mifugo ni wewe hapo.
Amina.
Kuna cha Farao cha Singida hapa. Pokea kikombe chako kinywe vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini sasa ukibaki unasema yule ni mchawi, anajulikana. Anajulikana wapi? Mbinguni hawamjui huyo, wanakujua wewe. So yule ni kasisimizi tu.
Amina.
Leo ukimwambia nakukanyagia hapa, anasema pale sipiti. Kuna moto. Sisi tukisema na moto ushuke, umeshashuka.
Amen.
Sio kitu cha kesho kutwa miezi. Yaani ukisema Yesu na moto wako ushuke, leo utaona. Sema naone moto unavyoshuka eh? Mtaona leo moto unavyoshuka. Mwingine anasema moto unashukaje? Utaona huo moto unaotaka kuushusha leo.
Amina.
Kama hujawahi kuona moto wa roho unaofanya kazi, unaofukuza wanaopigana, leo nataka nikushushie uone.
Amen.
Kama hujawahi uona leo utauona kwa jina la Yesu.
Amina.
Usifanye masiara na Yesu Bwana. Usione natoka kule kwa sababu nimembeba na muelewa.
Amina.
Yaani najua hata kama kuna magumu Yesu anapanguaga tu anakuwa free. Ushaonaga maji yakitoka akifunguliwa kule? Hata ukiweka gogo inabeba. Ukiweka nini inabeba, na mimi ndio hivyo hivyo.